Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 Muhina. Mtazamaji, sijui kama umesikia taarifa hii kuhusiana na njama ya baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, hasa wanawake ambao sasa wanapanga njama ya kuweza kumuunga mkono yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga, namzungumzia Anne Waiguru, ili aweze kutafuta nafasi ya urais hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa kina na taarifa ambazo tulipata hapo jana ni kwamba sasa baadhi ya viongozi wanawake hasa wale ambao ni magavana walifanya kongamano moja katika eneo la Machakos, na ambapo sasa magavana hao walitangaza kuweza kumuunga mkono Anne Waiguru kuweza kuwania nafasi ya urais ifikiapo mwaka 2027 ama kwenye uchaguzi wa hapo mbeleni. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa kama kuna kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, basi ni Anne Waiguru, ambapo sasa tulikuwa tunashuhudia vita vilikuwa vinapigwa kwa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua aweze kubanduliwa uongozini ili kiongozi mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya aweze kupewa nafasi hiyo ya kuwa naibu wa rais katika mwaka ama uchaguzi wa mwaka 2027. Na sasa hilo limeonekana wazi baada ya viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya ama viongozi wanawake kutangaza kwamba sasa watakuwa wanamuunga mkono mwanamke mmoja kuwa rais wa taifa la Kenya. Na unajua mtu hawezi kuanza tu mara moja kuwa rais wa taifa la Kenya, lazima akuwe naibu wa rais ndiposa aweze kupewa nafasi kuweza kushirikiana na rais wa taifa, na endapo rais huyu atakuwa anatangaza kuweza kumuunga mkono, basi ndiposa atakuwa anapewa nafasi hiyo. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa Rais William Ruto akamteua yule ambaye ni Mheshimiwa Anne Waiguru awe naibu wa rais, kisha ifikie hapo mwaka wa 2027 ama 2032 basi Anne Waiguru awanie kiti cha urais. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba taifa la Kenya linaweza kuwa na rais wa kwanza awe mwanamke, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?